Kinachoendelea: vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais Zelensky ametaka vikwazo zaidi kwa Urusi. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ametoa wito wa Urusi kuwekewa vikwazo vikali zaidi vya kiuchumi katika mkutano na mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wa mjini Kiev. Akizungumza mjini Kiev jioni ya Jumatatu, amesema matukio ya mashambulizi mazito ya mabomu ya Urusi kwenye kipindi hiki ni hakikisho tosha kuwa hatua zilizochukuliwa na Ulaya hazitoshi. Ameongeza kuwa hatua yoyote itakayoiwezesha Urusi kuongeza uzalishaji wake wa silaha lazima udhibitiwe. Tangu uvamizi wa Urusi kwa Ukraine mnamo Februari 2022, Umoja wa Ulaya umeidhinishwa awamu 11. Umoja wa Ulaya umeidhinisha awamu 11 za vikwazo na vya hivi karibuni zaidi Juni iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kwamba Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye anaendeleza operesheni maalum ya Urusi huko Ukraine iliyoanza Februari 2022, anaweza kutangaza nia yake ya kugombea tena uchaguzi mnamo 2024 Novemba. Hii haijatupiliwa mbali na wachambuzi wa gazeti la Kommersant. Kulingana na wachambuzi hao, kuanza kwa kampeni isiyo rasmi ya urais imepangwa kuwa Novemba na inatarajiwa kuwa sambamba na ufunguzi wa kongamano na maonyesho ya kimataifa Urusi. Ni kwenye kongamano hilo ambapo Putin mwenye umri wa miaka 70 ni kwenye kongamano hilo ambapo Putin mwenye umri wa miaka 70 ambaye alifanyia katiba marekebisho anaweza kutangaza uteuzi wake, lakini hii ni moja tu ya matukio, Kommersant alibainisha. Kuna chaguzi nyingine, lakini uamuzi wa mwisho utafanywa tu na Putin mwenyewe. Uchambuzi huo unahitimisha bila kutaja chaguzi hizi nyingine. Ni nadharia hizi ambazo Kremlin na Putin binafsi hutumia mara kwa mara kuhalalisha vita hivyo dhidi ya Ukraine. Kwa mujibu wa sheria, ni lazima uchaguzi wa urais wa 2024 uratibiwe kati ya Disemba 8 na Disemba 18, 2023. Putin katika kipindi chote cha utawala wake amekataa kujibu maswali kuhusu iwapo atagombea tena. Hata wakati anaanzisha vita hali ilikuwa vivyo hivyo. Hili litakuwa tukio la msingi la kampeni nzima, mmoja wa wachambuzi wa gazeti hilo alisema. Litafunguliwa tarehe 4 Novemba na maonyesho yataendelea hadi Aprili 12, yaani katika kampeni nzima ya urais, na inafanywa kulingana na amri ya Putin ili kuonyesha mafanikio muhimu zaidi ya nchi katika sekta mbalimbali ikiwemo uchumi. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko tuangalie juu ya Urusi ambayo imeripoti ukuaji mkubwa wa biashara na Afrika. Mauzo ya biashara kati ya Russia na nchi za Afrika yameongezeka kwa asilimia 43.5 katika miezi minane ya kwanza ya 2023 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka mmoja uliopita. RBK ya kila siku ya biashara imeripoti Jumatatu ikinukuu Wizara ya Uchumi ya Russia. Kwa upande wa fedha, kiasi cha biashara kilifikia dola bilioni 15.5 huku Misri, Algeria, Morocco, Tunisia na Libya zikitajwa kati ya washirika wakuu wa biashara wa Russia. Waziri wa uchumi wa Russia Maxim Reshetnikov amesema Afrika ina msingi mkubwa wa rasilimali lakini hakuna teknolojia ya uzalishaji, na kuongeza kuwa teknolojia za Russia za kuchimba madini ni muhimu kwa Afrika. Aidha amesema Russia inaweza kuisaidia Afrika katika miradi ya ustawi wa miji, kuipatia uzoefu katika ujenzi wa nyumba, barabara na reli, bandari, mabomba ya mafuta na gesi. Mapema mwaka huu, Reshetnikov alitabiri kuwa biashara ya Russia na Afrika ingeongezeka maradufu ifikapo 2030. Mnamo 2022, Rais wa Russia Vladimir Putin alisema mauzo ya biashara kati ya Russia na Afrika yalifikia dola bilioni 18. Wakati huo huo, baraza la shirikisho liliripoti kuwa mauzo ya nje ya Russia kwa mataifa ya Afrika yalifikia dola bilioni 14.8. Benki ya Russia hapo awali iliripoti kwamba asilimia 12.7 ya mauzo ya nje ya Russia kwa Afrika yalifanywa kwa kutumia sarafu ya rubo mnamo Julai 2023, wakati karibu asilimia 79 ya malipo yalifanywa kwa sarafu zingine ambapo zilijumuisha yuan ya China ikilinganishwa na asilimia 39 iliyorekodiwa katika Juni 2023. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko ni kupeleke kwa uchache katika uwanja wa kivita ambapo huko majaribio ya jeshi la Ukraine kuvunja ulinzi katika mkoa wa Zaporizhzhia katika maeneo ya Verbovoye na Robotino yameshindwa. Waziri wa ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu amesema wakati wa mkutano na wakuu wa vikosi vya wanajeshi wa Urusi. Anasema majaribio ya adui kuvunja ulinzi wetu kwenye maeneo ya Verbovoye na Robotino katika mkoa wa Zaporizhzhia yameshindwa.
Kikosi cha 70 cha askari wa miguu wanaotumia mitambo na kikosi cha 56 cha mashambulizi ya anga pamoja na kikosi cha 810 cha wanamaji na kikosi cha 291 cha mizinga wamefanikiwa kazi zao. Kikosi cha 55 cha wapanda mitambo na kikosi cha 228 cha wanachama wa mitambo walifanya vizuri sana kwenye eneo la Krasny Liman, Shoigu alisema. Jeshi la Ukraine limekuwa likifanya mashambulizi bila mafanikio tangu Juni 4. Mnamo Septemba 12, Rais wa Urusi Vladimir Putin alisema Kiev ilikuwa imepoteza wanajeshi 71,500 na takriban vifaru 18,500 na magari mengine ya kivita kufikia tarehe hiyo. Waziri wa Ulinzi wa Urusi Sergei Shoigu alisema mnamo Septemba 26 kwamba hasara ya Ukraine ilizidi wanaume 17,000 kwa mwezi mmoja pekee na kwamba mashambulizi ya kukabiliana na mashambulizi hayo hayakuweza kuzaa matokeo muhimu. Ni kwambie hivi, hatujamaliza. Vyombo vya magharibi hii leo vinazungumza taarifa mbalimbali juu ya misaada ambayo inaendelea kumiminika kwa taifa la Ukraine. Nchi za Umoja wa Ulaya haziwezi tena kutoa silaha kwa Ukraine kutoka kwenye hifadhi zao bila kuhatarisha usalama wao wenyewe, Politico imeripoti ikimnukuu afisa wa Ulaya. Hatuwezi kuendelea kutoa kutoka kwenye akiba zetu wenyewe, afisa huyo alisema akizungumza kwa sharti la kutokutajwa. Kulingana na chombo cha habari, afisa huyo aliongeza kuwa bado kuna uungwaji mkono mkubwa wa umma na kisiasa kwa vita vya Ukraine, lakini tumetoa kila kitu ambacho hakitahatarisha usalama wetu wenyewe. Afisa wa utawala wa Marekani kwa upande wake aliambia Politico kwamba baada ya miezi 18 ya mapigano makali ya kiviwanda, hifadhi za Ulaya zilikuwa zikiisha. Chombo hicho cha habari kilisema kikiwanukuu maafisa wa Marekani kwamba Pentagon bado ina silaha za kupeleka Ukraine, lakini inakosa pesa za kujaza akiba yake yenyewe. Gazeti la Wall Street Journal limeripoti Oktoba 2 likiwanukuu maafisa wa Pentagon kwamba idara ya ulinzi ya Marekani ilikuwa imesalia dola bilioni 5.2 ili kutoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine, ambayo ni sawa na thamani ya silaha ambazo utawala wa Biden umetuma Ukraine juu ya miezi 6, yaani miezi 6 iliyopita. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, nikupeleke katika uwanja wa kivita ambako huko ni kwamba vikosi vya jeshi la Ukraine vimeshambulia kijiji kimoja katika mkoa wa Bryansk wa Urusi na mabomu ya nguzo. Gavana mkoa Alexandra Bogomaz ameandika kwenye Telegraph. Anasema majeshi ya Kiukraine yalishambulia kijiji cha Klimovo kwa mabomu mengi. Kulingana na data ya awali, hakukuwa na majeruhi. Majengo kadhaa ya makazi na matengenezo yalipata uharibifu. Mkuu wa utawala wa wilaya ya Klimovo Alexandra Isaev alisema baadaye kwamba mabomu ya nguzo ambayo hayakulipuka na vipande vya risasi vilibaki kijijini, na anasema tunaonya vikali wakazi wa eneo hilo dhidi ya kugusa au kuhamisha vitu vyovyote vya kigeni wanavyoweza kukutana navyo, ni hatari sana, aliandika kwenye Telegram. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Kwingineko, vikosi vya kijeshi vya Ukraine vimeanza kupeleka ndege zisizo na rubani zilizofunikwa na vitu vya sumu na maguruneti ya Chereomukha yaliyojazwa na mawakala kama gesi ya kutoa machozi katika eneo la operesheni maalum ya kijeshi. Mwanachama wa muungano wa mashujaa wa SMO anasema wanaangusha maguruneti ya Chereomukha kwenye wapiganaji wetu kwenye mitaro kwa kutumia quadcopter, alisema. Maguruneti kama hayo yana kemikali yenye sumu ambayo ni phenacyl chloride ambayo inayojulikana kama rungu au gesi ya machozi, ambayo mara nyingi hutumiwa kudhibiti ghasia ambayo inakera macho na kusababisha machozi kutoka. Mbali na macho kuwa na maji, inaweza pia kusababisha maumivu makali machoni, koo kuwaka, kukohoa na hata kuungua kwa ngozi. Kwa kuongeza, mwanachama wa umoja wa maveterani wa SMO alisema kuwa wanajeshi wa Ukraine pia wanafunika drones na vitu vingine vya sumu ambavyo bado havijatambuliwa. Wahudumu wa Urusi wamepatwa na ugonjwa mkali, kizunguzungu na homa ikiwa wangegusa vyombo hivyo vya anga visivyo na rubani kwa mikono yao mitupu baada ya UAV hizo kulazimishwa kutua. Wanajeshi sasa kila mara huvaa nguo za kujikinga kabla ya kukaribia ndege hizo zisizo na rubani baada ya vifaa maalum kuajiriwa ili kuwalazimisha kutua. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Hapo hapo katika uwanja wa kivita, kwingineko, vifaa vya uzalishaji vimeharibiwa kwenye eneo la Pavlograd ya mkoa wa Dnipropetrovsk. Mkuu wa utawala wa kikanda Sergei Lysak amesema. Kulingana na yeye, kiwanda katika jiji hilo kiliharibiwa na moto ukazuka, kituo cha uzalishaji kiliharibiwa, aliandika kwenye chaneli yake Telegraph. Kulikuwa pia na moto kwenye kituo cha jiji la Dnipro, zamani ni Dnipropetrovsk. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile Nikwambie, Umoja wa Ulaya unatarajiwa kuratibu kutengwa kwa msaada wa kijeshi wa euro bilioni 5 kwa Ukraine mwaka 2024 kabla ya mwisho wa mwaka huu. Mwakilishi mkuu wa Umoja wa Ulaya wa mambo ya nje na sera ya usalama Joseph Borrell amesema kwenye mkutano na waandishi wa habari mjini Kiev kufuatia mkutano usio rasmi na wanadiplomasia wakuu wa Ulaya. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Tumtizame Rais wa Marekani Joe Biden. Anatarajia kwamba Warepublican watahakikisha kutenga fedha za ziada kwa ajili ya msaada wa Ukraine. Ninatarajia kikamilifu spika wa bunge Kevin McCarthy na Warepublican wengi katika Congress kuweka ahadi yao ya kupata kupitishwa kwa mswada wa utoaji wa msaada unaohitajika kuisaidia Ukraine. Biden alishukuru Congress kwa kupitisha mswada unaoongeza muda wa ufadhili wa serikali kwa siku 45 hadi Novemba 17, ambayo haijumuishi msaada wa kifedha kwa Ukraine. Wakati huo huo, aliwataka wabunge kutosubiri hadi siku 44 zilizosalia ziishe kabla ya kujadili bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 2024 ulioanza Oktoba 1. Tukisalia kwa mwamba huyo huyo Biden, kwenye upande wa taifa lake ni kwamba Marekani kimsingi imeweka barafu mipango ya kandarasi ya kutoa msaada kwa Ukraine kwa muda mrefu, anasema Matthew Miller, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani. Wakati tuna uwezo wa kuendelea kuunga mkono uwezo wa Ukraine kwa kujilinda kwa muda mfupi, tayari tumemaliza ufadhili mwingi wa usaidizi wa usalama uliopo. Miller alisema Marekani sasa haiwezi kutekeleza programu za kandarasi zinazoturuhusu kusaini Ukraine kwa muda mrefu. Ufadhili umesitishwa, alisema. Vile vile, maswali kadhaa ya Urusi kuhusu ujumbe wa kijeshi nchini Haiti bado hayajajibiwa na Moscow inatarajia habari za kina. Mwakilishi mkuu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa Vasily Nebenzia amesema wakati wa mkutano wa Baraza la Usalama Jumanne. Hatuna pingamizi kuu dhidi ya mpango huu wenyewe. Wakati huo huo, mtu lazima aelewe kuwa kupeleka jeshi katika nchi nyingine hata kwa ombi la nchi hiyo ni hatua kubwa ambayo inahitaji uchunguzi wa kina. Hata hivyo, wakati wa kupanga sisi iligundua kuwa uchunguzi wetu halali kwa habari za kina zaidi juu ya dhana ya operation. Ni kwambia hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa baba wa kivita na historia ya dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.